Nimekuja hapa kusema hivi, jeshi la polisi tunalifanyisha kazi nyingi, tunalichosha kwa vitu ambavyo sisi jamii tulitakiwa tujipange huku. Hata kama uhalifu upo, hautakiwi huo mwingi huu ambao yani ni wa kawaida, ambao ni watoto tena wadogo. Yani tunataka sasa jeshi la polisi lichukue risasi likaanza kupiga watoto wa miaka 5 na 6 na 12 na 13. Mtoke tena jamii mwanze kunyosha kibao kwenye serikali. Hapana, tusifike huko. Tusifike huko tukaanza kugeukana kama vile sisi jamii sio wajibu wetu. Kutokana na changamoto hizi za mmomonyoko wa maadili kwenye jamii, changamoto za kiuchumi nazozisema za kiuchumi, tunatafuta hela, tunajenga magorofa mazuri, lakini hujui mtoto wako amelala wapi, mtoto wako kaja na hela amezitoa wapi. Mtoto huonani naye, hukai nyumbani ukajadili na mkeo, nyi wenyewe kwanza mke na mume mnagombana saa zote, hamuongei lugha moja.
Sikuja hapa kupongeza jeshi la polisi. Siwezi nikapongeza jeshi la polisi hali ya kuwa nimekuta majeruhi pale wamekaa wanasononeka. Lakini leo kwa sababu wananchi mtauliza tupongeze tusiwapongeze?
Wapongeze.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa taarifa mlizonipa wenyewe, si ndio? Nataka tuwatie moyo askari wetu waendelee kufanya kazi, sije kuwa ile habari ya boga linaharibika ukubwani, si ndio bwana? Kwamba leo hapa mnawapongeza alafu kesho tunaona matatizo mengine. Msimamo wa serikali unaendelea kubakia vile vile kwamba tunataka usalama wa raia na mali zao, ndio msingi wa kuundwa kwa jeshi la polisi, uendelee, si ndio jamani? Kwa hiyo haya ambayo tumeyafanya na wananchi mnayafanya kushirikiana na vyombo vyetu na serikali yenu, tunataka yaendelee, yawe endelevu.
Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kupitia maelekezo yako na maelezo ya kisheria yanayotutaka sisi kutekeleza majukumu yetu, tumeapa hatutashiriki au kumpa nafasi mhalifu afanye vitendo vya kihalifu na atambe katika eneo letu la Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Ninaendelea kuwatahadharisha wahalifu, na kwa hili tusije tukalaumiana. Tutatumia sheria kuhakikisha mhalifu anabanwa, hapati nafasi. Mhalifu atapata msukosuko mkubwa wa kisheria katika Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, napenda pia kukupa taarifa kwamba hali ya usalama na taharuki imetulia kama walivyoeleza wasemaji wengine, baada ya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Sasa vikundi hivi watu wakitoka sehemu mbalimbali ndio walikuwa wanaviona kama ndio panya road au ndio wahalifu, wanatupiana message. Lakini tumetoa elimu kwamba vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi tutavipa nguvu ya kufanya nao kazi kwa karibu.
Mimi niseme tu baada ya operation kupita, kwa kweli tumefarijika. Na kweli niseme tu kwamba wananchi walikuwa wameanzisha romance ambazo hata ukiwa ndani ya daladala unarejea nyumbani, unapigiwa simu unaambiwa katika mtaa wako ukishuka chukua bodaboda moja kwa moja uende nyumbani, hali ya mtaani sio mzuri. Mimi niseme tu ndugu zangu, mimi ni mjasiriamali. Sisi wote ni wajasiriamali, tunaipenda Tanzania. Tanzania tutailinda wenyewe. Tukipendana Tanzania tutailinda wenyewe.